Kaa. Naona ile
Ah, good mwanangu nipange.
Bwana hapa nilikufuata wewe ndugu yangu.
Ah.
Nikufuata tuzungumze hapa kidogo.
Ah, nataka tuzungumze.
Basi.
Da. Baridi, njoo tuzungumze kwa hivi bwana.
Huku eh?
Eh, bwana da. Bosi wangu alienda hivi mwanangu kuna muda.
Ah.
Eh, yule bwana da.
Okay.
Vipi lakini?
Ah, tusiende mbali. Tusiende mbali. Yaani ndugu yangu, mimi sitaki mambo yawe mengi.
Yeah.
Mimi nilikuja hapa nina shida na wewe.
Ah, mimi umenipata ndugu yangu.
Na shida na wewe pamoja na malighafi yako. Wenyewe wanaweza wakaita ofisi yako. Umeona eh?
Ah, kuna sehemu nataka nikupeleke?
Mimi kuna sehemu nataka niende ndugu yangu. Niruke hivi chap pap. Alafu nifike nirudi.
Fresh wenzetu basi hapo.
Eh?
Wenzetu wewe mwenyewe si unaelewa?
Kuelewa?
Si ndo nakupeleka umesema unaingia wapi?
Ah, ndio, sawa kule mimi utanipeleka lakini yani kuna vitu sasa inabidi nikuelekeze ili mradi ufanyaje mambo yawe vizuri. Cha kwanza wewe nini ile mtaani kwako si una ile koti fulani hivi, achana na makoti yako ya nanili, koti ile kama bodaboda.
Koti. Eh, ile koti lipo mtaani, lipo lile.
Ipo. Ah.
Ile lipo.
Elementi zipo mbili.
Elementi zipo mbili fresh.
Basi cha kwanza mi nitahitaji koti, nitahitaji na hizo elementi na kingine hapo hapo, ehe, kuna nini ile koti la suti pia, achana na la bodaboda, la suti, koti la
Ala suti lile nadhani litakuwepo. Ah, kuna sehemu nataka uende nalo. Ah, okay.
Litakuwepo.
Ah, lile fresh lipo.
Ah, basi utanipa ile koti la suti elementi mbili na hilo koti ya, kwa sababu nataka hapa niende hivi nikavae vizuri kabisa, nikipiga na hilo koti, yani nionekane mtu fulani hivi classic. Umenisoma? Ehe, mtu fulani classic hivi ambaye kama anajiheshimu fulani hivi. Ujue hii kutokana na nini ujue? Kuna rafiki yangu mmoja katika kupiga piga naye stori akaniambia sehemu kuna fursa. Umeona eh? Kuna fursa, afu hiyo fursa hiyo ina hela nyingi. Unajua kuna watu wa Norway wameingia ambao wanapatikana Msasani. Unajua watu wa Norway?
Ya, najua.
Ehe. Sasa wale si wana tawi lao pale Msasani? Wale wanajihusisha yani na kama mambo ya miradi miradi hivi. Umesoma eh? Ehe, ambao ukifika pale unapewa fungu, ukishapewa fungu hivyo. Sasa wale hawawezi wakakupa fungu hivi hivi, lazima wakuone kama mtu fulani hivi. Kwanza uwe classic, afu cha pili uwe angalau una chanzo cha kujishughulisha, sijui umenielewa?
Ya, hivyo lazima hivyo.
Yaani usiwe tu hivi hivi, yaani uwe umeanza kitu fulani hivi, wenyewe wanataka wafanyaje, waendeleze. Umenisoma? Ehe, wao wanataka waendeleze. Kwa hiyo mimi nikaona kitu kimoja, na wale masharti yao simple tu, unaenda pale wanakuangalia jinsi ulivyo. Je, unawatajia pale, bwana, mimi nafanya shughuli fulani shughuli fulani, unataka shilingi ngapi?
Wao wanakupa pale kiasi chochote pap, unaenda unafanya harakati zao, eti harakati zao, harakati zako unafanya unafanya unafanya. Sasa angalia kitu ambacho ukitaka kuona kilichokuwa simple, na wale wazungu sijui wanafaidika na nini, ndugu yangu, umesoma? Yaani wao katika hela wanazokupa wao unabidi wape asilimia ngapi? Kama 10 tu hivi. Umeona bwana, kwenye 100
Wow. 10% hapo.
10 tu. Yaani kama kwenye milioni unawamegea kilaki pap, unawaachia cha kulipa fadhila. Umesoma?
Ah, mimi nakusoma ndugu yangu, mbona nakusikia fresh wewe, endelea eh.
Ehe. Sasa mimi pale nilitaka niingie
Mm.
kwanza niwe classic.
Mm.
Nikishakuwa classic, alafu pale naenda na usafiri.
Mm.
Umeona bwana, ambao pale si unaandikisha bwana, mimi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm.
Unawaambia pale, mimi shughuli yangu kama mnavyoona ofisi ndio hii hapa na nini na nini na nini. Umeona?
Mm.
Abiria.
Eh, huyu abiria huyo, nielekeze bwana chap chap eh.
Basi hapo twende haraka haraka.
Abiria.
Basi mimi lazima, yani mimi inabidi nionekane na ofisi. Kwa hiyo mimi nitaambia ofisi ndio hii, kuna kijana wangu pale. Umeona bwana? Na hutaki kuwa na ofisi miausho, ndio maana nataka elementi mbili zikamilike, koti, umeona bwana, na kila kitu.
Kwa hivyo tu.
Yani kwamba yani hata yani inakuwa kama mfano wa BONDI. Wenyewe wanadai hata kama kitu chochote kitakuwa kimeharibika na nini na nini na nini na nini na nini, wanajua wanakava wapi.
Mm. Basi fresh, subiri mimi nimfuate abiria yangu, wewe tutaongea baadaye.
Kwa hiyo sasa mimi ndio nilikuwa naitaka ile pikipiki yako niende nayo.
Unataka?
Pikipiki ile niende nayo nikawaonyeshe, wajue kama mimi na nili gani. Umeona, alafu
Yaani wewe unataka pikipiki yangu mimi?
nichukue hizo hela, tutajua tunafanya.
Alafu mimi nikupe wewe pikipiki yangu. Anaje unajitoa sana akili wewe.
Nawaonyesha tu.
Yaani wewe mwanangu, wewe asema nini unanipigia kelele bwana?
Yaani wao wanafanya Si wanatoa hela? Wanatoa hela.
Ujue mwanangu tutakosana ujue.
Kwani?
Yaani ninapoelekea tutakuja kukosana kwa sababu umefanya mambo yako ya kijinga mwanzoni, nimekaa kimya. Yaani umekuwa kama umejisaulisha, yani ushajisahau kabisa nini umefanya, umejisahau, umerudi tena pale pale kwa K4. Si ndio maana yake? Hivyo mwanangu, mara ngapi ulikuwa unakuja kunichukua chombo hapa na niambia una rosi zako na kupa dei wako mwanangu. Mimi najua unapiga kazi, kumbe unaenda kujibana na demu wako kule polini.
Sasa hiyo si zamani.
Alafu sasa hivi tena unakuja kunielekeza eti oh, kuna issue, nigie lile pale koti lako sio la suti, nigie koti lako la nini? Hivi wewe unajitambua eh?
Huu mchongo mpya.
Kwa hiyo nikupe, umepata demu mpya sasa, nikupe koti langu, nikupe bodaboda yangu.
So demu hii issue, yani kama inakuwa mfano fulani inakuwa zamana.
Acha dharau bwana Jei, acha dharau. Ujue nimekaa hapa na oh, acha dharau bwana. Mimi nimekaa hapa na kusikiliza muda mrefu sana mwanangu. Unajua unaongea vitu vya maana, kumbe upumbavu. Mimi kukupa wewe tena chombo yangu, sahau. Oh, mimi sikupi pikipiki mzee. Mimi nakupa pikipiki kwa ajili ya rosi zako, utafute life. Kumbe unaenda kujibana kule bondeni kule sijara kule kichakani kule.
Hiyo zamani.
Anko kakuona, anko kakuona, anko anakuona sana, anko kule si ndo anapiga sana ruti. Anko kakuona na anko hawezi kukusingizia wewe bwana, mimi leo nakujua babu. Na nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Ndio maana nikasema je, simuongeleshi chochote kwenye pikipiki yangu. Nilikuongelesha?
Ndio
Sikuongea naye chochote. Nikasemaje? Atakuja tu. Umekuja.
maana nakwambiaje?
Wewe nunua chombo yako mwanangu.
Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi
Nunua chombo yako mwanangu. Mimi kuna abiria nataka nimpeleke Hawaii. Hapo kwenye umeshanichelewesha nikajua unaongea vitu vyenye maana, kumbe upumbavu.
tunapiga hela
Labda nikupeleke sasa.
huko. Hii inabidi ionekane yangu.
Labda mimi ndio dereva. Sawa, itaonekana yako, mimi nakupeleka, mimi dereva sasa. Mimi dereva, mimi nakupeleka wewe kwenye huo mchongo wako.
Basi uchukua kabisa na kadi, kwa sababu pale sinaandikisha vitu vyote ya pikipiki.
Kadi ya nini?
Yaani naandikisha tu pale, bwana, pikipiki yangu ndo hii, basi pa pa pa, wewe unajifanya kama dereva wangu na waachia, maana na inabidi niwaachie leo, kesho nifuate hela.
Wewe ujitambui wewe, ujitambui wewe. Tena pikipiki yangu tena kadi.
Yaani ionekane yako ujitambue.
Kevi amekaza.